Yes, Wakenya, leo asubuhi wakati ninaenda hustle tu kibarua yangu ili watoto yangu pia na familia yangu ipate kunawa jioni, nimeona mambo kwa barabara kabidi niseme. Nimeona kwamba watoto wote ambao wanaenda shule ya private wote wanasindikizwa na wazazi wao, wengine wamesimama kwa barabara wanangoja buses na Nissans wapeleke shule, na wamevaa vizuri, wamevalishwa vizuri. Nikaona hata mama mwingine amesimama na mtoto wake. Mtoto huyo amevaa viatu ya Toughees, socks mzito mzuri, viatu imepigwa rangi, amevaa nini nguo uniform imepigwa pasi, amevaa Marvin jacket mzuri mpaka ako na gloves, jacket mzito mzuri ya baridi, mafuta amepakwa uso imeshika vizuri, na mama amesimama nyuma yake, na hata amepatia mtoto wake simu. Hii simu ni touch screen, na hata pengine hii simu pia ni iPhone. Na nikaona kwamba huyo ni wa private, wako wanangoja basi ipeleke mtoto wake shule, na nikajiambia tu huyu mama aliteseka wakati alikuwa anasoma, aliteseka sana na akajiuma kidole na ulimi, akasema mtoto wangu hatawahi kuteseka. Lakini wale wenye wanaenda public, shule ya serikali, yaani public school, niliona wako tu wengi kwa barabara wanapika mguu wanaenda wako bro, wanatembea wanaenda, hakuna mtu anasindikisha hawa. Na hata ikafika mahali pengine nikaona upande mmoja wa barabara kuna wale wa public wanateremka chini, upande mwingine wa barabara kuna wale wa private wanapandika juu, na walikuwa hata wanakula keki, maandazi, na ilionekana kwamba wako na furaha wakikula hiyo maandazi na kucheka, wakicheza, wakienda. Walikuwa pia wamevaa vizuri. Hawa wa public hawakuwa wanakula chochote, walikuwa wanaenda walitembea polepole na huruma fulani, ili kama wanajiuliza itakuwaje, kwa sababu ni kama hata hawajatumbukiza kitu kwa tumbo asubuhi. Yaani hawa wa public walikuwa wanaenda shule, hawa private they were heading to school. Hiyo ndio mambo ilikuwa ni tofauti kabisa hapo. Lakini nikajiambia hawa private wasiringia hawa public. Hawa public karibu mahindi yao inaiva nyumbani, kwa sababu unajua watoto wengi wa public wanatoka umuhumu tu kwa kijiji ndani ndani huku, na wako na mashamba mashamba. Wa private wengi hawana mashamba kubwa kubwa kwa kijiji huku ndani ndani. Kwa hivyo karibu mahindi ya watoto ya public inaiva in the next few weeks. Watakuwa nakutana asubuhi, wana overtakeana au wanakula mahindi au wanakula kaimati. Na unajua kaimati haishiki na keki haishiki tumbo sana. Mahindi sasa ni carbohydrate. Hao watoto wa public sijui, lakini sijui kama wata concentrate na mahindi hiyo kwa darasa. Kwa hivyo nika realize kwamba kumbe mambo ya zamani iko mpaka saa hii. Na nikaona hao ambao wanapelekwa shule na wazazi wao private, nikajiuliza hata kama ni watoto wadogo wa nursery. Zamani nurseries watoto walikuwa wanaenda tu, wanakula matunda kwa barabara, wakienda polepole, wakicheza. Hata saa 6 inaweza wafiki itawakutia kwa barabara. Kengele ya saa 6 ikigongwa tena wanarudia hapo tena wakule matunda mpaka nyumbani, na walikuwa wamesoma. Na hiyo watu ndio saa hii mawaziri, magavana, wabunge, walimu, madaktari, hao watu hao. Sijui kama mmeshika kitu hapo wa Kenya. Mambo iko huku ndani, mambo iko huku ndani. Anyway, oh.